Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa mashabiki kule unakuwa unawatia wachezaji morali, wakiwa wanaangalia jukwaani wanakuwa wanahisi kitu fulani hivi kizuri sana. Unajua sasa hivi wenzetu viwanja vyao havijai sana. Kwa hiyo sisi tukiondoka hata na mashabiki 100, 200, mnaweza mnashangaa mnafika kule, yani ni kama mko sawa tu. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa wanahisi kama wako nyumbani.
Mm. Mm.
Unajua wanaomudu gharama hiyo ni wale mafaza.
Yeah.
Eh.
Nafaa.
Yani sio wale ambao wanaenda kukaa VIP, si au ni nini, ambao amshaamsha muda wote.
Eh, eh.
Unajua, to be honest, katika maisha ya kawaida ya sisi huku 700 kidogo parefu, japokuwa ukiangalia mlolongo wa safari,
Mm.
Mm.
urefu na taratibu zake, 700 ni gharama ya kawaida.
Yeah.
Umeelewa? Yani kwa sababu hiyo 700 ina include nini? Ina include usafiri wa kwenda na kurudi, sehemu ya kulala kwa hizo siku tatu, vibali vyote vya unajua taratibu za kusafiri kwenda kwenye nchi tofauti na yako, masuala ya vibali, kila kitu vimekuwa included humo.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa ni gharama ambayo ni ya kawaida kutokana na vitu ambavyo viko included hapo. Lakini sasa mtu kuimudu hiyo 700 kwa sasa hivi, watu wanaoimudu hiyo ndo kama nilivyozungumza, ni wale watu ambao hata wakiendaga viwanjani sio wale watu wa videdea, sio wale watu wa ngoma, watu fulani wa kutulia tukaangalie mpira burudani.
Yeah. Eh. Watu wametulia. Sasa lakini wewe unaweza ukashangaa wananchi wenyewe wakaenda hao na wasema wewe, kwa sababu gani hao unawatajia wewe, unaweza wakafikiria, ah, kwani mimi nisichukue pipa,
Of course.
Mm.
umeelewa, nikaifupisha safari sasa. Lakini hao unaosema wewe wanaweza wakadunduliza ikapatikana. Niamini,
Of course, inawezekana.
Hata mimi ndo ninachoamini.
Unajua hivi vitu muda mwingine klabu inaingia gharama.
niamini mimi. Mm.
Muda mwingine klabu kwa sababu
Klabu inaingia gharama kivipi? Na umeshatangaza cost hapo kwamba kwa wanayetaka gharama ni hii.
ni sawa.
Kwamba gharama kunataka kusema kwamba klabu inalipia baadhi ya vitu.
No, kwa maana gani ninachosemea? Kwa mfano labda klabu inataka kwenda kupata vibe huko na nini, Ally Kamwe naye si ana wale watu wake wa Yellow Bees sijui na nini, awape,
Mm. Yani itoke free kutoka kwenye club moja kwa moja.
si wanapeleka hamasa kwenye nani?
Nimekuelewa.
Klabu si imesema ita afford tickets za kuingia uwanjani kule Kongo.
Unajua kuna whatever, lakini sasa okay, tickets za kwenda kule, mtu kutoka hapa kwenda kule hawezi. Unawahitaji hao watu wako wa Yellow Bees na nani ambao umefanya nao mazoezi ya kushangilia hapo almost wiki nzima.
Kweli. Nimekuelewa. Kwa hiyo unategemea ungekuwa kuna nafasi ya watu kadhaa, wale watu yes,
Kuna wale watu ambao wanajilipia of course, alafu kuna wale watu ambao sometimes kwa wenzetu kule of course watu wengine waga wanajimudu wanafanya, lakini kuna vile vikundi special ambavyo vimeandikishwa na klabu na vinatambulika.
unawasafirisha wale
Kwa kuna muda mwingine klabu inavichangia vile vilabu hata nusu ya gharama, kwamba bwana yeye nyewe okay sawa,
okay,
Kwa nusu sawa.
jichangisheni kwa nusu la sisi, na muda mwingine unachukua tu hata yote.
hata yote.
Kwani what the case?
Kwa nini unashangaa?
Kwani 700,000, 700,000 kwa 700,000 kwa watumia ni shilingi ngapi?
Wanahitajika, kuna umuhimu wa kuwepo watu.
It's a lot. And of course ni pesa nyingi, mimi naona ni pesa nyingi. Kwa sababu kama mtu una mapenzi na klabu yako, kwa nini usijitoe?
Ndio
Si milioni 70 hapo au?
unatamani kujitoa mwananchi, unatamani kujitoa, of course inaweza
Sasa hapo kwenye milioni 70 kwenda robo fainali, so wanachukua kama milioni 800 hivi, unaweza ukatoa tu
unajua kutoa huko Ahmed kunakuja na nini? Unajua kutoa huko kunakuja na nini?
Ya mjui hata bajeti nyinyi. Watu wanaenda na bajeti.
Kutoa huko kunatokana na changamoto ni kwamba hata wakafu waga wanachelewa kutoa hela za mashindano.
za mashindano, lakini si utarudishia tu.
Kwa mfano wanachelewa kutoa hela za mashindano. Hiyo sasa kwenye kurudishia wewe sasa hivi kama klabu na huo mfuko, unajua watu wengi hawaelewi, lakini vilabu vyetu vinaishi by day to day. Sidhani kama kuna klabu ambayo ina budget imekaa kabisa imetulia pale, haijaguswa kwamba hii ni emergency ikitokea we have this money ya kufanya hivi na hivi. Hawa na vilabu vyetu vingi kwa 99% vinaishi kwa day to day, yani match
Mm.
Yani pesa haipo.
to match. Wana pesa ya match to match, yani una survive leo, una survive kesho, una survive mechi inayofuata, that is how you go. Hawana ile budget ambayo imekaa kwa labda kama tuna bilioni yetu 2 imetulia kwa benki, in case of anything tunachomoa tunafanya hivi. Wao mechi inayofuata sasa ndo tunaanza kuiangalia, ikiisha hii ndo tunaanza kuangalia mechi inayofuata. Ile mechi inayofuata na mahitaji gani?
Mm.
Inahitaji fedha ya kwenda huku kufanya hivi kufanya hivi. Kwa wanaanza kuitafuta hiyo fedha kwa ajili ya mchezo unaofuata, na hivyo ndivyo ambavyo vilabu vyetu vinaishi.
Na unajua hapo lazima tujifunze jinsi ya kutengeneza pesa kwa vilabu vyetu. Tunazungumza vilabu vikubwa ambavyo vimekuwa vinawasafirisha hata mashabiki wao Vina pesa, yani pesa ipo. Sasa unaweza ukawa unataja hiyo pesa maybe kushiriki mashindano ya klabu bingwa kwamba kuna pesa nyingi inaingia, lakini hiyo pesa ndo inategemewa kwenye usajili, kulipa wachezaji mishahara, uendeshaji na kila kitu. Kwa hiyo unakuta yani ni pesa ndogo sana.
Mm.
Lakini nilikuwa nimekaa najaribu kuangalia kuna fursa kwenye hivi vilabu vyetu vinaweza vikagenerate pesa kubwa tu kutoka kwa mashabiki. Unajua Simba, Yanga ni vilabu ambavyo vinapendwa na kuna kitu tunakiita merchandise. Ukitazama kwenye maduka ya Al Ahly, sijui Raja Casablanca na nini, utakuta bidhaa nyingi sana apart from jezi, scarf na nini, wamekwenda viral. Wao wanazalisha vifaa kuanzia vifaa vya ndani, vikombe, sahani, yani utakuta vina chata ya Wydad Casablanca pale, nepi za watoto, nguo za watoto, kofia, vitu kibao tu. Kwa hiyo unakuta shabiki wa kawaida, hata yule msela tu wa mtaani anataka kuanza maisha, akihitaji kununua seti ya vikombe haendi tena sokoni, anakwenda kwenye duka la klabu, anachukua vile vikombe vya klabu, anaweka pesa moja kwa moja kwenye klabu yake.
Mm.
Akitaka sijui kuchukua nguo za watoto, anakwenda dukani anachukua. So timu inaweza kuwa ina generate pesa kubwa sana kupitia watu wa kawaida, mashabiki wa kawaida, kwenye maisha ya kawaida tu, pesa ambayo inakwenda nje kwa vitu vya kawaida. Sasa hiyo
Nikwambie Yansi, hoja yako ni nzuri. Simba, Yanga, okay, let's say kwa mfano Yanga walikuwa wana merchandise hizo last season. A week hapa mechi kuelekea kwenye mechi ya Monastir, kama mtakuwa mnakumbuka, Yanga waliitisha ile Yanga gulio, si ndio?
Mm. Mm.
Vitu vilishushwa bei at a very cheap price pale, sote tunakumbuka. Kuna jezi za mpaka msimu wa juzi, achana na jana.
Yeah.
Sisi Watanzania utaratibu huo wa kununua sana hivyo vitu hatuna.
Mm.
Vitu vimekuja kuchangamkiwa baada ya kuambiwa gulio hapa. Na kwa nini gulio? Gulio ni kwa sababu vitu vimekaa for so long. Sisi hatuna huo utaratibu. Kuna utaratibu ambao tunauanzisha hapa, lakini watu wanashindwa pia kuuzungumzia. Na wenyewe unafika mahala sometime unadema wa kusajili tu wanachama.
Yeah.
Tunapiga hesabu hapa, hesabu zetu za kwamba wakijisajili tu hata wanachama kadhaa kwa hela hii, kuna bilioni kadhaa zimepatikana, timu itaendeshwa hivi, ziko wapi?
Mm. Ndio.
Umenelewa? Kwa hiyo tuna ule utaratibu wa kusuasua na huyu, na nakueleza sasa Mwanaidi.
Mhm.
Wewe unasema kama unapenda timu yako 700 si 30,000 sio 31 kujisajili wanachama kwa mwaka mzima, na bado kuna kudemadema. Mwambie mtu leo atoe 700 aende na
Sasa mpaka tusukumwe.
Nadhani jobu ni elimu na timu kuamua kuanza, kwa sababu kama timu inapata matokeo mashabiki wanakuwa wako tayari.
timu zimeanza sisi, ndio maana merchandise ziko sokoni, watu sasa kununua
Sasa yeah, of course, sasa ndo tunasema kwenda viral zaidi, yani kwenda viral zaidi, kwenda mbali zaidi.
Mm. Kwenda mbali zaidi.
Umeona, kuinvest vitu vidogo vidogo, yani unaweza ukatengeneza kitu cha shilingi 1000,
Mm.
kwenye gulio hadi hiyo kwenye gulio holders ilikuwepo, zilikuwepo kiholder buku.
lakini hiyo 1000 una faida.
Mm. Zilikuwa
Promotion ilipigwa ya kutosha.
Mm.
ila nafikiri katika hilo naona Yanga wanafanya sana,
Promotion ya kufa kiumbe. Yeah.
Okay.
na huwezi kusema wamechelewa, of course lazima uanze.
Wanajitahidi sana.
Yeah.
Kuna sehemu unabidi uanze.
Yeah.
Kilichobaki sasa ni hao wahusika wanaoipenda sana timu, kuisupport timu yao, kuamini kwamba hii pesa ninayoweka ni kwa ajili ya maendeleo ya club, sio kwa ajili ya kwenda kumlisha mtu na ni kwa ajili hiyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio hicho unachokisema sasa, sio kinahitaji muda, kinajengwa.
Yeah.
Kuna shabiki ujue anakaa huko Ahmed anakwambia hiyo ninatoa mimi namchangia mtu mshahara, ndio klabu yako sasa hiyo jamani.
Unataka uenjoy tu matokeo.
Huyu unayesema unamchangia mshahara ndio huyo ambaye anacheza pale, siku nyingine akikosea unamtukana, siku nyingine akipatia ndio wewe unafurahi, ndio furaha yako.
Haiwezekani.
Kwa that how it goes.
Yeah.
Wewe kama umependa bana, penda bana kweli, changia.
Na hiyo kishachangia klabu ikawa na pesa, ndo anakuwa na misuli hata ya kwenda kusajili wachezaji wenye quality. Yaani ana uwezo wa kwenda kubato na Mamelodi mchezaji wa bilioni 6 kwa sababu pesa ipo na wewe ndo umeitengeneza. Sasa ndo hapo viongozi wakija kuleta wachezaji wa ajabu, ndo sasa mwende kuwalaumu kwamba pesa tunachangia klabu yetu sisi tunashiriki kila siku, how comes mnatuletea wachezaji wa ajabu?
Nakuwa na sauti.
Mnakuwa na sauti. Ni vitu vizuri sana yani.